Taarifa au ripoti ya CAG mara nyingi husomwa bungeni, na nyewe mnaona namna gani watu wanatafsiri. Akisoma tu kwa mara ya kwanza watu wanasema nchi imejaa wezi, na kwa bahati mbaya sana hata wasomi wa kawaida nao wanasema imejaa wezi. Lakini kiukweli ni kwamba ile ni hotuba ya kwanza na inakuja tena nyingine ambayo inakuwa sasa ndio hizi ambazo tunasema tumefuta hoja, sasa tuko vizuri. Lakini ukweli ni kwamba tukienda vizuri kutoka mara ya kwanza, maana yake sisi tutakuwa na hoja ambazo ni chache kabisa. Kwa hiyo ile perception ambayo watu wanajengwa nayo kutoka mara ya kwanza CAG anaporipotisha bungeni, maana yake tunakuwa tayari tumekwisha iondoa, kwa sababu sisi tunakuwa tumekwisha kufanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kupata hati safi kama ambavyo wenzangu wengine wamesema ni umadhubuti ama ubora wa viongozi. Na ubora wa viongozi kama ambavyo nimesema unatoka ngazi ya chini unakwenda ngazi ya juu. Kwa hiyo ni mshikamano wa pamoja kiasi kwamba leo tunafikia hatua kusema Kinondoni sasa mnapata hati safi ambayo haina mashaka. Kwa hili pia tujipigieni makofi kwa sababu ni jambo zuri sana. Ushauri wote ambao umetolewa na ofisi ya CAG ni sio maombi tena, ni must. Lazima tuweze kuzifanyia kazi. Sasa zipo za kisera, zipo ambazo ziko ndani kabisa ya uelewa wetu. Kwa mfano, tunasema kuna hela zimepotea kama milioni 20, lakini tukifuatilia kuna majitu machache tu hayakurudisha imprest, yamepata hayakurudisha marisiti, vitu gani? Je, hiyo na yenyewe ni jambo la kisheria, ni jambo la kila kisera hilo? Ni mtu manake ameshindwa kuonyesha usahihi wa matumizi ya fedha ili tujustify kwamba hela hii ilitumika vizuri. Kwa hiyo ni mambo madogo kama hayo. Lakini wapongeze sana pia kwa namna ambavyo umeendelea kufuta hoja. Hoja ambazo zimebaki kwa hakika sio kama safari mliotoka. Kwa hiyo katika hili pia niwapongezeni sana kwa umakini na kwa umadhubuti. Lakini msisitizo wangu, hakikisheni kwamba hoja hizi sasa zinafutwa zote na tuendelee kukaa mara kwa mara na ofisi ya CAG ili pia iendelee kutuelekeza, kutushauri na kutupatia jicho la kitaalamu namna gani pia hoja ambazo tumefeli kuzifunga zinaweza pia kufikia hatua ya kufungwa zaidi. Lakini pia kwa hoja za mwaka huu wa ukaguzi, yani 22/23, nimepitia pia na kuona kuna kwamba mlikuwa na jumla ya hoja kama 24, lakini mpaka sasa ni hoja 8 zimehakikiwa na kufungwa. Maana ni kwamba bado kuna safari kubwa ya hoja zingine ambazo bado hazijafungwa. Kwa hiyo pia nikuombe pia mstahiki meya kusimamia vizuri pia hili, wewe na watumishi wote na wakuu wa idara. Lakini pia kuna maagizo ya LAC. RAS nadhani nakumbuka mkiwa kuna wakati mlifukuzwa. Mlifukuzwa na kamati za bunge kule za laki. Sasa na sisi Dar es Salaam itakuwa ni fedhea. Umevaa tai na kila kitu, unafika pale na kutoka. Nyinyi mmeleta mambo ya kijingajinga. Na mle ndani kama mnavyojua majamaa anakuwa na nguvu kweli. Yaani kijibujibu ovyo unaweza kukuta wamechana chana hata ka budget kana kufuata kabisa kingine. Kwa hiyo nako kule watu tunakuwa wadogo kweli. Na ni kitu ambacho kinahitaji mahusiano, lakini ni vizuri maagizo yote kama ambavyo umesema na kama ambavyo umejicommit, ni vizuri sana kuendelea kuyatekeleza, kwa sababu najua kwenye bajeti ijayo, mchakato wa kuanza maandalizi ya bajeti ijayo, moja ya swali ni maelekezo ya LAC. Je, mmekwenda na mmekwisha ya solve kwa namna gani? Sasa mwisho sije tuonekana labda tuna kiburi, lakini kumbe ni kwa sababu hatujaweka vizuri. Lakini pia nimepitia taarifa zenu za mapato ya ndani kama ambavyo tumeona mpaka mwezi huu mmekwisha kusanya asilimia 93. Lakini ukiangalia, nataka muongeze nguvu zaidi. Muongeze nguvu zaidi. Kodi sio jambo la kuchekeana hata kidogo. Na ndio maana hata mimi nimekwenda hata pale Kariakoo, watu wakiwa wamejaa, nimewaambia kabisa. Inawezekana pengine kwenye mitandao huko nimetukana we, lakini ukweli utabaki vile vile. Siwezi hata kubadilika kwamba kalipe kodi. Yaani kwa sasa ile ni sheria. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Kwa sasa kile ni nini? Ni sheria. Sasa ku overhaul mfumo wa kikodi is a gradual process. Ni process ya muda mrefu sana. Ku overhaul ile process nzima la kikodi lile. Ila mkitaka tu kubandika kwa zimamoto, kodi hiyo haitakuwa na muda mrefu. Muda mfupi ujao Itataka tena mabadiliko. Kwa hiyo itakuwa is by muddling through, by muddling through all over the year, ambayo mwisho wa siku sasa itakuwa ni kitu ambacho itakuwa ni kubadilisha sheria kwa kuweka viraka kila mara ambazo zitakuwa sio nzuri. Lakini kodi ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana, hasa mkishalijengea sheria zenu.
Kabrasha hili mimi nimelipitia sio leo tu, tangu hoja za CAG zilivyowasilishwa pale bungeni, ambapo taarifa hizi zilienda public. Kwa hiyo na mimi binafsi pamoja na ofisi ya DC kwa ujumla, katibu tawala, tulifuatilia kuona kwa upande wetu kuna kitu gani kimejiri na namna gani tunaweza tukazitatua hoja hizi, kwa maana ya kuzitafutia majibu na kujipanga sasa vizuri kuhakikisha hoja hizi hazijirudii. Niseme kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeona waheshimiwa madiwani wamelizia hapa, kwa kweli hoja hizi hata mimi nilipokuwa nimezipitia, nimeona kuna hoja zile za kisera ambazo zipo nyingi, kwa mfano za kibajeti, kwamba bajeti iliyopangwa yote haijaja, swala ya watumishi na maeneo mengine zile za kisera, na hoja zile zingine zenye harufu harufu au dalili pengine kuna hujuma au fraud ambayo imetokea hapo. Tumeona zote hizi zimeendelea kuchukua hatua, na kwa kweli ukisoma hapa hoja hizi zipo, lakini tuseme kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, manispaa yetu ya Kinondoni inaendelea kufanya kazi vizuri sana.
Niwaombe Waheshimiwa Baraza la Madiwani ya Kinondoni kwamba kwenye hizi hoja ambazo zimesalia isimamia halmashauri kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi vizuri zaidi. Pale ambapo tutakapoitwa kwenye kikao cha kamati ya Bunge, basi tuende na hoja chache zaidi. Na hoja huwa zikifika kwenye kamati ya Bunge zisipopata majibu huwa zinakwenda kwenye bunge zima sasa, ambazo sasa inatoka maazimio. Ndio unakuta zile special audit wakati mwingine zinaagizwa na bunge ni kwa ajili ya kutokujibu hoja za CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa hoja hii halmashauri imejitahidi. Sababu tukiangalia tulikotoka kwenye halmashauri, ukiangalia zile za jana zilikuwa ni 100 na kitu zilikuwa kule. Leo tulikuwa Ubungo zilikuwa ni 138, lakini kwenu nyie hapa hamjafikisha hata hoja 50. Kwa hiyo ni swala la kujipongeza.
Tumeagiza sisi kama kamati ya fedha kwamba management chini ya mkurugenzi wapambane kuhakikisha kwamba hizi hoja, yale maagizo yote yaliyotolewa yanafanyiwa kazi na mwisho wa siku hizi hoja ziweze kufungwa. Swala la mfuko wa afya, nashukuru mweka hazina amelisema kwenye muhtasari, yani Health Basket Fund. Walikuwa na hoja hizo tano, zimefungwa mbili, tatu bado wanaendelea kuzifanyia kazi. Tunataka wazifanyie kazi na tumesema vikao vyetu sasa vitakavyokuja vya kila mwezi, basi pamoja na mambo mengine wao wanatu update kwamba utekelezaji unakwendaje katika hayo mambo, ili sio tunafika mwisho wa mwaka tunakuwa na hoja nyingi. Lakini tulikuwa na maagizo ya laki. Ninakumbuka tulikwenda mimi, mkurugenzi, mweka hazina, mchumi, hata mkaguzi wa ndani, tulikwenda, tuliitwa kwenye kamati ya laki. Walitupa maagizo yao pale, yalikuwa maagizo kama 7 hivi. Tumejitahidi katika hayo 7, moja limetekelezwa, lakini 6 yapo katika hatua za utekelezaji. Sasa watekelezaji wa haya ni wenzetu, ni mkurugenzi na timu yake. Kamati ya fedha, waheshimiwa wajumbe, kwa niaba yenu tumemtaka na kumuhimiza mkurugenzi kupitia idara zake zote wahakikishe yale maagizo yanatekelezwa, ili tutakapoitwa tena tusije tena tukakutana na mambo yakaja yakatokea mengine na yale ya nyuma yawe bado hayajatekelezwa.
Ripoti iliyotolewa halmashauri ilisalia na hoja 7 za miaka nyuma kwa kitabu kikubwa na hoja moja ya kitabu cha mfuko wa afya pamoja kwa maana Health Sector Basket Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2021 katika zile hoja 7 kulikuwa kuna hoja 2 na kwa mwaka wa fedha 21/22 kulikuwa kuna hoja 3 katika kitabu kikubwa na hivyo kupeleka jumla kuu ya hoja za miaka nyuma kuwa 7. Aidha, katika hoja moja ya mfuko wa Health Sector Basket Fund, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni ya mwaka 21/22. Katika mwaka wa fedha 22/23, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitoa jumla ya hoja 29 katika vitabu vyote kwa maana ya hoja 24 kutoka katika ripoti kubwa ya halmashauri na hoja 5 katika kitabu cha mfuko wa afya pamoja kwa maana ya Health Sector Basket Fund, Na kupelekea jumla ya hoja zote zikijumuisha na hoja za nyuma kwa ajili ya kufanyiwa kazi kuwa hoja 37. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, management iliweza kuandaa majibu na kuwasilisha ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Kinondoni kwa ajili ya uhakiki, na hadi kufikia tarehe 24 mwezi wa 6 hoja za miaka ya nyuma zilihakikiwa na utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, ni kama ifuatavyo ambao umefafanuliwa katika ukurasa wa 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja mbili ziliweza kupitwa na wakati kwa maana zimekuwa retarded. Hoja 6 zimetekelezwa kwa sehemu kwa maana ziko under implemented. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za mwaka wa fedha 22/23 kwa kitabu kikubwa zilihakikiwa na kufungwa hoja 8 na kusalia hoja 16 kati ya 24 za mwaka wa fedha 22/23 ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika ripoti ya mradi wa utekelezaji wa hoja kwa muhtasari ni kama ifuatavyo, kwa maana Health Sector Basket Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa afya pamoja Health Sector Basket Fund ilikuwa na jumla ya hoja 5 kwa mwaka wa 22/23 zilizotolewa na management ilifanyia kazi, ambapo baada ya uhakiki hoja 2 zimeweza kufungwa na kusalia hoja 3 ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mkaguzi alihakiki utekelezaji wa maagizo ya kamati ya Bunge ya Serikali za Mitaa kwa maana ya LAC yaliyotolewa mwezi Septemba 2023, ambapo kati ya maagizo 7 yaliyotolewa, agizo moja limeweza kutekelezwa na kufungwa na maagizo 6, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, yametekelezwa kwa sehemu yakiendelea na utekelezaji.